Sasa shehe wangu, kusema kweli sisi ni majirani, tunakaa mtaa mmoja huu, na kama majirani, jambo lolote linalotokea liwe zuri liwe baya, lazima tuambizane, ili mradi tuweke heshima ndani ya mtaa wetu huu.
Ah, baby.
Eh,
Vipi?
poa za kwako?
Ah, salama. Vipi umeshindaje?
Namshukuru Mungu.
Okay.
Sijui wewe ulikotoka.
Ah, huko nilipotoka salama, ila sio salama sana.
Kwa nini?
Unajua baby, mimi nimekutana na ustazi.
Wewe
Kuna jambo lipo sawa kuhusu huyu ndugu yako Kinazi, ni kakako le?
Naam, yule ni kakaangu kabisa.
Sawa sawa. Sasa ndugu yangu, kwa sababu sisi tunakaa mtaa mmoja huu, ningependa sana tuwe na heshima, kwa sababu kaka yako anajaribu kutoka na mke wa rafiki yangu Bwana Shehe Mpate. Sasa ukiangalia hili jambo halipo sawa.
kasemaje?
Ah, alichoniambia yeye kwamba kanipa msisitizo kwamba mimi niachane na wewe. Sasa sijajua amehisi au sijajua ni nani ambaye aliyemwambia, ila mimi nilichomjibu kwamba mimi sitembei na mke wako.
Kwa hiyo wewe kama mdogo wake, ningekuomba umpelekee taarifa hii ama umwambie, ndugu yangu, unapofikia sio pazuri. Mke anauma, mke anauma sana. Kwa nini nasema hivyo? Bwana Shehe Mpate ni mtu mwenye heshima mtaa huu.
Lakini nani kamwambia mume wangu? Lakini sidhani atakuwa nahisi. Hilo lisikusumbue mpenzi wangu. Kwa ni hilo tu.
Ah, ni hilo tu.
Usijali. Nikwambie kitu. Kuwa na amani. Mume wangu hawezi kujua chochote kile. Sawa?
Sawa sawa.
Anahisi tu.
Ah, nahisi hata mimi mwenyewe kwa jinsi nilivyomuelekeza hawezi kugundua chochote.
Sasa leo hii aone mkewe kwamba anatembea na vijana wa mtaa huu, kikweli hilo jambo haliko sawa.
Bwana Shehe, nimekusikiliza, umeongea mengi sana na nimekuelewa pia. Lakini kingine naomba kwanza nikutoe wasiwasi. Yule mimi ni ndugu yangu na ninalomsibu yeye nahisi hata mimi pia itakuwa limenisibu. Kwa haya ulioniambia au nilioyasikia kutoka kwako, mimi nitafanya kama ulivyoniagiza. Nitaenda kuongea naye na imani atanielewa,
Basi sawa.
Maana yeye kanipa angalizo tu bwana, kama unatembea na mke wangu achana naye. Kaambia hamna mzee wangu. Ustazi, mimi siwezi kutembea na mke wako. Kwa hiyo fresh tu.
Lakini nahisi hawezi, nahisi anahisi tu, wala hata usijali. Sijui nani atakuwa ameshamwambia. Na ninapotokaga au ninapotoka au nilivyoanza kuja kusafarini hakuna mtu aliyeniona.
kwa sababu mke wa mtu ni jambo baya sana. Yaani kutembea na mke wa mtu alafu ni shame kubwa kama yule, kiukweli haileti picha nzuri.
Sawa sawa ndugu yangu.
Alafu ukija kuangalia pia sisi ni mtaa mmoja, kwa haitopendeza baadaye kuanza kupita kununiana kwa sababu bwana alinichukulia mke wangu yule au alifanya vile. Na kingine pia katika familia yetu Atakuwa ashatutengenezea fundo ambalo ni baya, lenye sifa mbovu, tutaonekana tujapata malezi bora. Kwa bwana Shehe, mimi nikuondoe wasiwasi, mimi nitaenda kuongea nayo na pia nitamsii mengi.
Sasa ndugu yangu, kiukweli ili jambo kama utaongea naye basi mwambie vizuri kabisa, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anakataza jambo la zinaa.
Na
Ukishatimiza ndani ya miaka 18, basi kama una ndugu zako wakuchukulie mke.
ni sahihi pia hata Mwenyezi Mungu anasema la taqallabu zina, sikaribia kabisa zina.
Sawa sawa.
Basi bana, mimi nilikuja mara moja kusikiliza au kuitikia wito wako, kwa sababu nilikuwa na kishughuli changu nilikuwa naenda kufanya. Basi naomba nikuache, afu nitaongea naye pia. Nikishaongea naye tasikiza majibu yake.
Ah, sawa. Mi langu ni hilo tu ndugu yangu.
Basi sawa. Basi sawa bwana ustazi, nikutakie mchana mwema tena.
Haya bwana. Haya bwana, shehe wangu bwana.
Ah, sawa inshallah.
Haya bwana, tutaonana bwana saa 10 bwana.
Ah, inshallah.
Sawa sawa.
Ngoja niwahi nikampikie.
Basi sawa, ila kuwa makini.
Sawa.
Samahani brother, mi kuna jambo lilonifanya nikuite hapa. Kuna kitu nataka nikuulize, na hicho kitu aliniambia mdogo wetu Esther. Kuna baadhi ya maneno kaniambia, nikaona isiwe vibaya, iwe vyema zaidi nije kuuliza mwenyewe. Nasikia kuna mgeni alikuja pale nyumbani, alivyonielezea ni ustazi ustazi, sijui ustazi sijui nini. Na kuhusu yeye kuja pale nyumbani, alikuja kulalamika unatembea na mke wake. Sasa hili swala sijui ni kweli au imekuwa kwa vipi mpaka yule ustazi kufika pale nyumbani na kuelezea swala hili.
Ah, unajua Islamu mdogo wangu, naweza kukuambia kwamba ustazi kweli alikuja, lakini kuja kwake tofauti na maelezo ambayo wewe umeyasikia.
Okay.
Yeye alikuja kama kunisalimia tu. Kwa hiyo mara nyingi sana usipende sana, yani usipende sana kumsikiliza huyu mdogo wetu, kwa sababu yule ni mtoto wa kike. Sometimes anakuwa mbea mbea yani. Kwa hiyo achana naye. Hivi unavyoniona mimi Islamu, kaka yako mimi kweli ni mtu wa kutembea na mke wa ustazi?
Unasema ujue muonekano sio roho, sura haifanani kabisa na roho. Lakini blaza, kwa nini ustazi siku zote asije aje kusalimia wewe leo? Na iwaje mdogo wangu au mdogo wetu atunga yale maneno yote akupakazie wewe kaka yetu, kwa sababu katika familia yetu ndo mkubwa, hawezi kupakazia. Na kwa nini siwe mimi, iwe ni wewe? Ili swala hapa wewe huoni kwamba unaniambia na yale alioniambia kule ni kwamba tofauti kabisa? Kwa sababu mimi ninachokumbuka aliniambia kwamba unatembea na mke wake, sawa? Na kama unatembea na mke wake kweli ustazi, maostazi ni watu wabaya sana. Yaani usione ile kanzu ukajua na roho yake nyeupe kama kanzu. Ana roho nyeusi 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 vibaya mno.
Wale wana asili hivi. Sikiza nikwambie, wale asili yao anaweza akacheka na wewe, ila ukimpa kisogo anakufanyia ubaya. Kama kweli unatembea na mke wake, naomba usikize mimi mdogo wako, achana naye. Yaani achana, achana, achana naye kabisa, kwa sababu yule akisema akufanyie jambo wewe baya, sisi tutakukosa. Na licha ya kukukosa, kuna mambo yako mengi sana utayapoteza. Sijui unanielewa brother? Malengo yako uliyopanga yatapotea, aidha akakuua, aidha akakutupia vitu vichafu, aidha akakumaliza kabisa ukamokota makopo. Unafikiri mambo yako si mengi itakuwa yamefeli?
Sawa mdogo wangu, mimi nimekusikia yote ulioongea. Lakini mimi nakuhakikishia mdogo wangu, mimi sina mahusiano yoyote na huyo mke wa ustazi. Yaani amini usiamini. Kwanza simfahamu ujue. Sawa?
Sawa, lakini
Wewe kuwa na amani tu.
ni sawa, lakini siku zote wanasemaje, matokeo hayatoki kabla ya kufanyika mtihani. Ukifanyika mtihani ndo matokeo yanatoka.